Mimi nataka nichangie, nijikite hasa kwenye swala zima la sanaa, michezo kwenye halmashauri zetu hizi ya Msalala, Ushetu, Kahama, lakini pia na halmashauri zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala zima la sanaa, sisi tunaotoka kwenye maeneo mengine, na hii ni muombe sana Mheshimiwa Waziri, mama yangu utakuja kusimama hapa, mtueleze hivi hili swala la sanaa, swala la michezo, swala la wasanii kwa maana ya Bongo Flava, waigizaji, hivi ni Dar es Salaam tu, maeneo mengine hatutambuliki? Mheshimiwa Mwenyekiti, wote ni mashahidi hapa, mtaona wasanii wetu kwenye maeneo yetu wana vipaji vikubwa mno, lakini hawana sapoti. Lakini leo hii tuona vipaji vyote vinatoka Dar es Salaam. Yaani ili mtu aweze kutoka kuwa msanii bora ni lazima aende Dar es Salaam. Sasa wale wanaotoka kwenye maeneo yetu ni lini hasa watakuwa? Ni lini hasa serikali itatengeneza utaratibu mzuri, mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba na wale wanaotoka kwenye maeneo ya vijijini waweze kukua?
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Iddi Kassim, kuna taarifa kutoka kwa nani?
Taletale.
Kwa Mheshimiwa Hamis Taletale.
Nitaka nimpe taarifa babu yangu Shahid Kasim kwamba hawa wasanii ambao tunawaona Dar es Salaam si kana kwamba wanasaidiwa na wana Dar es Salaam. Kwa mfano, msanii kama Diamond anatokea Morogoro na anatokea Kigoma, amejisaidia mwenyewe kufika pale. Tusiipe mzigo serikali kwamba watu wanaobakia Morogoro wasaidiwe na watu wa Morogoro. Kwa hiyo taarifa yangu ni kwamba ndugu yangu Iddi, kama unataka kuhamia Morogoro ili utoke, karibu Morogoro, mleza vipaji ni mimi hapa, karibu.
Asante sana. Mheshimiwa Iddi Kassim, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo mimi siipokei kabisa, kwa sababu ninao wakina Babu Tale zaidi ya 20. Narudia Mheshimiwa Mwenyekiti, ninao wakina Babu Tale zaidi ya 20 wanatoka, wapo kata ya Bulyanhulu, wana uwezo wa kusimamia wasanii kwenye maeneo yale. Tunao wasanii bora Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye maeneo yetu, hasa kata ya Bulyanhulu na maeneo mengine Kahama tunao. Tunao waandaaji tuzo wapo wengi, Mheshimiwa Naibu Waziri anafahamu. Sasa msitufanye sisi tunaotoka kwenye mikoa huko kuwa ni maeneo tu ya mawaziri kuja kuzindua Doto Cup, Idi Cup, Saashisha Cup na kubaki maeneo mengine ni Dar es Salaam tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana wizara iweke mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Kassim, taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Saashisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba ni kweli nchi hii ina vipaji vya wasanii wengi. Pale jimbo la Hai tuna jukwaa la wasanii wengi, na Mheshimiwa Naibu Waziri tulienda naye aliona vipaji vikubwa na yeye mwenyewe akashangaa, akauliza hapa ni Hai au tuko wapi? Kwa hiyo ni kweli tuna vipaji vingi. Mheshimiwa Waziri, washuke watambue vipaji hivi na kuvisaidia. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Iddi, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo naipokea kwa 100%. Nataka nitoe mfano Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunaye msanii mmoja anaitwa Isa Jim, yupo Kahama. Msanii huyu ni professional boxing, anamiliki mikanda miwili, ameshinda international UBO, anao mkanda huo Kahama. Ameshinda pia mashindano ya Afrika Mashariki WABA, ameshiriki mashindano matano, manne ameshinda, moja ametoa draw, yupo Kahama. Lakini toka anaanza kuandaa mashindano haya hakuna support ya aina yoyote ile aliyopewa, na wala hatambuliki, na wala hata hapa hajaalikwa. Leo tunaona kina Mandonga wako hapa, lakini kwenye maeneo yetu kule hamualiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tusimame na tuseme kwamba Watanzania wote tuna haki sawa. Niombe wizara, pelekeni, waelekezeni maafisa utamaduni kwenye maeneo yenu huko, kuhakikisha kwamba wanashiriki kuibua vipaji, kusaidia wasanii ili na wao waweze kufikia kwenye maeneo haya. Kakaangu amesema hapa Babu Tale, Diamond ametokea Kigoma. Leo hii wana Kigoma, angekuwa Kigoma kule leo tungekuwa tunamhesabu ni mtu wa Kigoma. Tunahitaji tusambaze keki hii kwenye maeneo yote Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, dada yangu, muhakikishe ya kwamba mnaenda kuwaelekeza hawa maafisa utamaduni kwenye maeneo yetu wafanye kazi. Wasanii hawapewi ushirikiano. Lakini la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii utaona ofisi hizi BASATA, COSOTA zote ziko Dar es Salaam. Leo hii msanii anayetoka kata ya Bulyanhulu anaandaa kazi yake ili apate kibali, maana yake ni kwamba aandae kazi akiwa Bulyanhulu, apande gari aende akapata kibali Dar es Salaam, na mwisho wa siku akirudi huku bado hawa watu wa COSOTA hawana, anakuwa hana hati miliki. Sasa ni lini mkazi wa Bulyanhulu Atatoka aende Dar es Salaam kupata kibali. Kwa nini msifungue ofisi hizi au mkawakaimisha hawa maafisa utamaduni kwenye maeneo yale, kuhakikisha kwamba wawasaidie wasanii wetu kule chini? Gharama za usafiri, msanii anatoka hana ndugu Dar es Salaam, hana rafiki Dar es Salaam, anajichanga changa anaenda mwenyewe Dar es Salaam. Matokeo yake ni nini? Anaingia kwenye mambo mabaya ambayo yatamhatarishia maisha yake. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri kwamba wasanii wetu hawa wanahitaji kupewa ushirikiano kwenye maeneo yao hayo ya huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ni swala zima la kodi mbalimbali. Leo hii tumeona ili mtu aandae kibali tamasha, kwa mfano pale Shinyanga kuna kampuni, kuna taasisi inaitwa Whole Smile. Whole Smile yeye mwenyewe amejichanga changa, yeye mwenyewe ameamua kuanzisha sasa tuzo mbalimbali kutafuta nani msanii bora, nani mwimbaji bora, lakini ili apate kibali gharama yake anatakiwa alipe 1,500,000. Hebu punguzeni pia muone namna ya kupunguza gharama hizi, ni kubwa sana kwa wasanii hao wa chini. Lakini lingine, mikopo mnayotoa.
Asante sana Mheshimiwa Kassim.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie la mwisho. Mikopo hii mnayotoa, mikopo mnawapa wasanii wakubwa. Kwa nini hamwapi hao wasanii wanaochipukia huku chini?
Asante.